Tanzania ni moja kati ya nchi 16 ambazo hazijaridhia wala kutia saini mkataba wa Afrika wa Demokrasia, Uchaguzi na Utawala Bora. Huu ni mkataba uliopitishwa na nchi wanachama za Umoja wa Afrika AU mwaka 2007 ili kuzifanya nchi wanachama kuzingatia kanuni za demokrasia na utawala bora. Kwa mujibu wa ibara ya pili ya mkataba huo, miongoni mwa malengo makuu ya mkataba huo ni pamoja na haya yafuatayo. Moja ikiwa ni kuhakikisha nchi wanachama zinaheshimu na kuzingatia misingi ya demokrasia na kulinda haki za binadamu, kukuza na kuimarisha misingi ya utawala wa sheria, kuhakikisha katiba za nchi husika zinaheshimiwa katika michakato yote ya kidemokrasia. Namba tatu ni kukuza utaratibu wa kawaida wa kufanya uchaguzi huru na haki ili kurasimisha mamlaka halali ya serikali pamoja na mabadiliko ya uongozi kwa kufuata demokrasia. Kukataza au kukataa na kulaani mabadiliko ya uongozi au serikali yaliyo kinyume na katiba katika nchi yoyote mwanachama kama ni tishio kubwa la utulivu, amani na usalama wa maendeleo. Kukuza na kulinda uhuru wa mahakama. Mkataba huu ni wa muhimu sana kwa Tanzania, hususan kipindi hiki ambacho demokrasia na uhuru wa vyama vya siasa unabinywa kwa hali ya juu, hasa pale tunapoona msajili wa vyama vya siasa anapotumika kama fimbo ya kufifisha nguvu ya upinzani nchini. Umuhimu wa mkataba huu unakuja pia kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Itakumbukwa kuwa Tanzania imeshasaini mikataba mingi iliyo chini ya Umoja wa Afrika, lakini iko pia baadhi ya mikataba ambayo bado haijasainiwa, ikiwa ni pamoja na huu. Kutokana na kushindwa kutia saini mkataba huu, wadau mbalimbali wanaikumbusha serikali ya Tanzania kuanza kuchukua hatua za kutia saini mkataba huu muhimu kwa maslahi ya nchi ya Tanzania. Endapo Tanzania itakuwa sehemu ya mkataba huu, itasaidia kuifanya Tanzania iwajibike kwa mkataba huu, kuelezea ni jinsi gani wanakuza demokrasia na chaguzi huru. Ni kwamba Tanzania itabidi ifanye mabadiliko ya katiba na sheria zinazosimamia chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa sasa mfumo wa usimamizi wa chaguzi zetu hauzingatii misingi ya demokrasia na uchaguzi huru, kwa kuwa tulihama kutoka mfumo wa chama kimoja bila mabadiliko makubwa ya kikatiba. Mfano, wengi wa wakurugenzi wa wilaya ni makada wa chama tawala, na wakati huo huo sheria ya uchaguzi inawatambua kama maafisa wa tume ya uchaguzi. Hayo ni maneno ya Onesmo Ole Ngurumwa wakati alipofanya mahojiano maalumu na Watetezi TV kuhusu mkataba huu. Naam, mimi ni Joseph Gande wa Watetezi TV hapa Dar es Salaam.